Ni mwamuzi anayeweza kukupa matokeo. Tofauti na mwamuzi, mganga wa kienyeji hawezi kukupa matokeo. Viongozi wa Simba wasikie, wachezaji wa Simba wasikie. Kuna uzembe wa kiusalama jana walikuwa wanafanya wachezaji wa kwenda kucheza robo finali, waachane na hao watu wa kupiga manyanga katika eneo lile, imekuwa penalty. Mwamuzi anashangaa hawa wachezaji wa Simba vipi?
Mbona hawaingii mimi niweke?
Mbona hawaingii?
Wanasema nyie mipira ya juu nyie ile kona cross nyie sio wazuri.
Kwa kweli huo ni ugonjwa. Huo ni ugonjwa. Huo ugonjwa toka.
Ili sasa hapa tutoke kwenye hicho unachokizungumza wewe, ili Yanga aende robo finali, hesabu zako
Yaani kama TFF watawapiga faini Simba, ili natoa angalizo. Ni kuwatengezea mazingira Simba kwamba nao
zitakuwa jumla pointi 7.
anakuja Mwarabu hapa.
Mwarabu anakuja hapa.
Mwarabu anakuja hapa.
Unakufa naye.
Alitufunga mbili yule. Na lazima arushe angoe viti.
Bwana, mimi nimefika zangu Mabibo hapa. Cha kwanza ambacho nimekikuta hapa, watu wanabishana, mwenye pointi 6 kule kwenye kundi la Simba anaweza asiende, mara wengine wanasema mimi nina 6 siendi, wewe mwenye moja unaenda wapi? Bwana Maulidi, kwema?
Kwema ndugu yangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwema kabisa lakini.
Kwema kabisa, kwema kabisa, tuko vizuri kweli kweli.
Bwana, mara ya mwisho nimezungumza nawe mara ya mwisho hapa, ukasema ya kwamba kuna vitu viwili pale Yanga.
Hali ya hewa imetulia. Naam, naam. Naam, naam.
Kuna kocha kuendesha timu afu kuna mchezaji anaamua Yanga icheze vipi. Mchezaji wako Aucho juzi alicheza,
Sadakta kabisa. Na
ameonyesha.
ameonyesha kuwaonyesha watu kwamba yeye ni mtu muhimu sana kwenye dimba la katikati.
Ndio.
Kwa kweli ni mtu muhimu sana, sikwambie mtu, katika mpira wa Tanzania tulikuwa nao Afrika Mashariki na Kati, kile ni kiungo bora kabisa.
Lakini pamoja na yote mkaambulia pointi 1 ugenini.
Matokeo ya pointi moja, na wao walikuwa wanataka pointi vile vile.
Ndio.
Wako nyumbani wale. Na timu Mazembe ni miongoni mwa timu kubwa kabisa ambayo imefikia hatua imechukua kombe la Afrika kama sikosei mara 5.
Mara 5.
Sasa unapocheza nao lazima ucheze kwa kuwaheshimu. Maana matokeo ya kuwaheshimu, tumepata draw, tunashukuru. Draw ni matokeo mazuri zaidi tofauti na kwamba tungefungwa. Umeona? Kwa hiyo kupata kwa pointi moja tunategemea kwamba tukirudi nyumbani na sisi tucheze kama home advantage, tukapata pointi 3, tukapata pointi 4 kwenye kundi sisi tukae vizuri.
Wakati mechi inaendelea nilimkumbuka ndugu yangu Masawe, niliongea naye hapa akasema kwamba mechi ya Yanga na Mazembe ni kama pipa na mfuniko. Yaani namna ambavyo wanavyocheza, point walizokusanya ni kama kiuchezaji wanafanana. Mechi yenu haikuvutia bwana.
Hapana. Mazembe ikafungwa na Yanga nyumbani na ugenini mwaka jana na kama sikosei mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Sasa Mazembe anapokutana na Yanga na yeye anakuwa anajihadhari sana anavyocheza, kwa sababu anafahamu hii timu ishapata matokeo nyumbani kwangu na ishapata matokeo kwao. Umeona, na historia ya Yanga kwa hivi karibuni inaonekana kimpira imekuwa zaidi. Kwa hiyo Mazembe naye alikuwa anajihadhari. Hakucheza na timu ndogo kwamba mimi nacheza nao nawafunga tu, hapana. Alikuwa anajihadhari ni kujilinda na kushambulia. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema pipa na mfuniko mimi sikubaliani nalo. Walikuwa wote wanacheza mpira kwa kuheshimiana. Acheza mtoto mwenzie, kucheza mkubwa mwenzie jana. Juzi.
Dube akafunga.
Dube akafunga.
Tulizungumza mimi na wewe hapo, kamzungumzia mchezaji huyu kwamba kidogo mlipoteza mtee pale.
Sadakta kabisa. Yaani katika mchezaji ambaye tumetumia hela nyingi Young Africans ni Prince Dube. Na ndio maana unakuta hata alipofunga lile goli alipiga magoti akalia. Kwa sababu alichokuwa analia ni kwamba nimeletwa hapa kwa ajili ya kufunga na kwa nini sifungi? Anamwomba Mungu aendelee kufunga. Umenazulia hapo? Hilo ndio litambeba Dube. Zaidi ya hapo Dube hamna kinachoweza kumbeba. Kwamba yeye ameitwa Yanga kwa ajili ya kufunga tu, kwamba akishindwa kufunga basi hana nafasi nyingine zaidi ya kufunga.
Hivi ni mchezaji gani ambaye juzi wakati mchezo unaendelea ulitamani kwamba huyu atoke aingie mwingine?
Mimi kiukweli napenda kuheshimu kwanza mipango ya mwalimu. Mipango ya mwalimu napenda kuiheshimu, lakini light kwamba ile timu ya kipindi cha kwanza, cha pili ile ingeanza na kipindi cha kwanza, kasi ile walikuwa nayo wale Mazembe nyuma wako vizuri.
Hawako vizuri.
Mwalimu akaelewa hata hapa tutanao Mazembe nyuma wako vizuri. Umeelewa vizuri hapo?
Eneo la beki huko.
Eneo la beki. Ina maana ukiwapa pressure ya kutosha wanaachia. Hata goli la pili ni wamefungwa kwenye pressure tu. Ile goli la kusawazisha Yanga lile, Mazembe wamefungwa kwenye pressure tu. Wamepigwa pressure Mazembe wakawa wanapoteana kwenye kujilinda. Matokeo yake nimemwona kuna beki mmoja wa Mazembe, sikumbuki namba ngapi, alipiga kichwa cha kwenda kutoa assist.
Yeye ndio akampa mtu.
Kuna mtu alimpa kichwa chake kile ndio kilisababisha madhara makubwa sana kwenye kusawazisha lile goli.
Wanasema nyie mipira ya juu nyie ile kona cross nyie sio wazuri.
Kwa kweli huo ni ugonjwa. Huo ni ugonjwa. Huo ugonjwa toka enzi ya Nabi.
Enza Nabi.
Mabeki wa Yanga wana uwezo wa kuruka mpira juu ya cross, hawana uwezo. Yani free headers zinapigwa nyingi sana kwenye goli letu, tunafunga magoli yale mengi sana yale.
Dawa ni nini wakati wachezaji wanabadilishwa pale kati, lakini wapi?
Dawa tupate mchezaji ambaye ni yani automatically yeye anaweza kwenda kupiga mpira ya juu. Beki apatikane beki ambaye ana sifa za kupiga mpira ya juu ya vichwa. Hii sio swala la kufundishwa. Naomba nikwambie. Yaani Fuadi kufunga goli la kichwa sio kufundishwa. Na beki kupiga mpira wa vichwa sio kufundishwa. Yaani ni automatically wenyewe kwenye wenyewe mchezaji mwenyewe kabisa asili yake anagonga mpira wa vichwa juu. Kwa mfano kama Yanga tulikuwa na Cannavaro. Cannavaro anapiga sana mpira wa vichwa.
Ndio.
Kama unakumbuka. Yaani yule ni automatically mwenyewe tutoka zamani anapiga mpira wa vichwa. Unanielewa vizuri hapo? Lakini sio ukamchukua mtu kwenye mazoezi ukamtrain apige mpira wa vichwa. Itapigwa cross yeye aruki. Kwa sababu hayuko hivyo.
Sawa sawa.
Sio nimeeleka vizuri?
Turudi kwenye kitu kimoja cha mwisho ambacho mimi natamani kusikia kutoka kwako kuhusiana na Yanga. Nimewasikieni hapa mnapiga hesabu hapa ya pointi. Nyie mna pointi moja. Matumaini hapa ya kufuzu lakini?
Mashabiki wana nafasi ya kuzungumza mengi tu. Umeelewa vizuri hapo? Mimi kama unakumbuka kipindi kilichopita nilikwambia tuheshimu mchezo wa mpira. Na mimi bado nang'ang'ania mpaka leo kwamba mpira sio uchawi.
Ndio.
Hiyo kauli yangu sitobadilika. Nimekwambia mpira ni mwamuzi anayeweza kukupa matokeo. Tofauti na mwamuzi, mganga wa kienyeji hawezi kukupa matokeo ya mpira.
Sawa sawa.
Kauli yangu isibadiliki, naomba niwaambie washabiki wote waelewe. Yaani ndio msimamo yangu kwamba katika uchawi, katika mpira hakuna uchawi. Wale wanasema wote ni wachawi, wale ni matapeli tu. Umeona jana pale kilichofanyika? Kuna uchawi pale?
Sasa mbona unipeleka jana wakati mimi bado niko juzi kwanza?
Ndio nakuja huko sasa kwenye pointi yangu ya kwamba mpira sio uchawi.
Mpira sio uchawi. Mtu wa mwisho mwamuzi. Ndio.
Mwamuzi, shughuli imeisha pale.
Mbona kama kuna taarifa unawapelekea viongozi?
Viongozi wale waelewe kwamba wanapotaka kwenda kucheza robo finali waachane na hao watu wa kupiga manyanga.
Wadili na nani?
Shughuli jana umeiona?
Huo ujumbe unapelekwa huo. Huo ujumbe unaenda huo.
Shehe, huwezi kutaja jina bwana kwenye shughuli kama hizi.
Nimeshakuelewa. Wenye akili zao waelewe kwamba hapa kilichobakia achaneni na watu wa manyanga, mwenye filimbi yake.
Umeelewa vizuri hapo eh? Waelewe. Manyanga ya nini? Unataka robo finali ukapambane na manyanga? Wewe vipi bwana wewe? Watu wameng'oa viti pale. Waarabu wamepigana jana pale. Shughuli ishaisha ile, wanasubiri kufungiwa tu wale.
Shughuli shamalizwa.
Sherehe wakute, shughuli ishaisha. Huo ndo mpira wa Kiafrika. Nilikwambia Chagamba, mpira wa Afrika ukiniambia kuna mganga, huyo mganga angekuwa tajiri leo Man City ana survive kupata matokeo.
Hakuna kitu kama hicho. Sawa sawa.
Huyo mganga angeenda kule angepewa hela nyingi. Hakuna kitu kama hicho kwenye mpira wa Afrika. Mwamuzi ndiyo anayekupa wewe matokeo. Jipange vizuri kata zako, unakwenda finali.
Ila jana
Shughuli sio mchezo wa kitoto.
wewe
Ila mimi nikwambie Chagamba, kuna kitu mimi kimenishangaza sana jana.
kipi?
Umeelewa eh? Simba washapata advantage ya matokeo. Wameshashinda tayari Simba. Kwa matokeo yale hayabadiliki kwa namna moja ama nyingine. Waarabu wanafanya fujo, wanampiga mwamuzi ili viongozi wa Simba wasikie, wachezaji wa Simba wasikie. Kuna uzembe wa kiusalama jana walikuwa wanafanya wachezaji wa Simba pale uwanjani.
Uzembe wa kiusalama wachezaji wa Simba walikuwa wanafanya.
Walikuwa wanafanya.
Ndio.
Tayari hao wanafanya fujo. Nyinyi uwanjani pana kuhusu nini? Simuondoke vyumbani, mwachie wenye fujo yao.
Yaani kwamba wangeondoka pale.
Kwa sababu ingetokea yule Mwarabu angempiga mchezaji wa Simba, wachezaji wa Simba wasingekubali.
Wangepigana.
Wangepigana. Kwa hiyo ingeonekana Simba nao wamefanya nini?
Wamefanya fujo.
Wamefanya fujo. Sio wanafanya fujo hawa? Shughuli ya fujo kuna watu maalum wanazuia fujo, sio nyinyi, sio wachezaji wa Simba.
Sio wachezaji. Huu ushauri wa bure huu.
Ushauri wa bure na hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wangegharimu timu kizembe tu. Lazima tujifunze kimataifa.
Yaani kwa nini walibaki pale na kuna fujo?
Kwani walibaki pale uwanjani na kuna fujo? Kwa sababu ile Mwarabu angempiga mchezaji wa Simba, wachezaji wa Simba wasingekubali.
Wangeanza kupigana wao kwa wao.
Wangeweza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Tayari ingehesabiwa Simba wanao wamefanya fujo. Lakini Steven Mguto jana baada ya mechi kuisha alikuwa anahojiwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Cha kushangaza anasema washabiki na wapongeza washabiki hawakufanya fujo wa nyumbani, Wamefanya vizuri sana. Jamani, namwambia mzee wangu Mguto aende akaangalie vizuri simu yake, marejeo. Washabiki wa Simba wanang'oa viti, wanawapiga wale washabiki wa nani wa Arabu, wanatupa uwanjani. Ile fujo Simba, washabiki wa Simba inawahusu nini?
Yaani kama mashabiki ilikuwa wanahusu nini?
Yaani washabiki wa Simba zile fujo za pale uwanjani zilikuwa zinawahusu nini wao? Sio kama kwenda kununua gharama kuita timu gharama.
Faini.
Yaani kama TFF watawapiga faini Simba, ili natoa angalizo ni kuwatengezea mazingira Simba kwamba nao walifanya fujo.
Ngoja kwanza. Kama TFF wakiwapiga faini Simba wanawatengenezea mazingira kwamba Simba alifanya fujo
Nao walifanya fujo. Lakini kama wakuwapiga faini Simba watabaki salama. Kwa sababu wale Waarabu lazima wachukuliwe hatua. Wamefanya makosa makubwa sana. Ili usiongee kiushabiki, Waarabu jana wamefanya makosa makubwa sana kumpiga mwamuzi. Kwenye mpira hakuna utaratibu wa kumpiga mwamuzi.
na matokeo hayabadiliki.
Na matokeo hayabadiliki. Ile Waarabu walikuwa wanafanya wao kwao. Sasa hivi na sisi tunafanya kwetu. Kwa hiyo inawauma sana. Wasiwasi wangu mimi mwingine unakuja, Simba wakienda kule usalama wao utakuwaje?
Hivyo inaweza kaa shida
Yaani vibaya mno. Bwana, wale jamaa wanapenda sana kulipiza kisasi. Katika watu ambao wanapenda kulipiza kisasi kwenye mpira ni wale Waarabu.
Waarabu.
Sadakta kabisa. Kwa hiyo wasiwasi wangu mimi si ni namna gani Simba watakuwa na usalama wakienda kule.
Bwana, mimi nipigie hesabu ili sasa hapa tutoke kwenye hicho unachokizungumza wewe, ili Yanga aende robo finali. Hesabu zako zikoje? Mimi sitaki uniambie kuheshimu mpira, nataka unipe hesabu kabisa watu wanakusikiliza.
Yanga anatakiwa mfunge Mazembe.
Nataka mfunge Mazembe hapa.
Iwe mvua iwe jua.
Ziwe nne hizi.
Ziwe nne hizo.
Ehe.
Umenielewa eh?
Ndio.
Kwa sababu tuna mtu mmoja hapa sisi Afrika Mashariki na Kati, Ibenge ndugu yetu. Umeona zuri hapo eh? Yule sasa tupi tabu.
Yule wapi tabu?
Yaani kama watashindwa Yanga kumfunga Ibenge katika mechi nyingine, basi wale viongozi wa Yanga hawana sifa kwa viongozi.
Kama mtashindwa kumfunga Al Hilal.
Tumfunge Mazembe hapa. Alafu tushindwe kumfunga Al Hilal. Wale viongozi wa Yanga hawana sifa kwa viongozi.
Hii.
Shika hii nakwambia.
Kweli.
Kabisa kabisa.
Yaani kwamba mfunge Mazembe ushindwe kumfunga Al Hilal.
Yaani hivi tukimfunga Mazembe alafu tukishindwa kumfunga Al Hilal, wale viongozi wa Yanga hawana sifa ya kuwa viongozi.
Mbona ngumu hii?
She Ibenge ni mtu wetu, ndugu yetu. Viongozi wa Simba na Yanga Ibenge wanafahamiana naye vizuri.
Kwa mtakaa mezani.
Huo ndio mpira wa Afrika.
Mtafanya yale ya jana yale.
Yaani huo ndio mpira wa Afrika.
Bwana we.
Yaani mpira wa Afrika ni fitina.
Sawa, ukishazichukua hizo hapo zitakuwa jumla pointi 7.
Ehe, anakuja Mwarabu hapa.
Ah, Mwarabu anakuja hapo.
Mwarabu anakuja hapa.
Unakufa naye.
Alitufunga mbili yule. Na lazima arushe angoe viti. Ndio mpira unavyotakiwa sasa hivi.
Mwarabu akija lazima ang'oe viti.
Lazima naye angoe viti apige refari. Huo ndio mpira wa sasa hivi. Umeona?
Kwa namna yoyote ile.
Yaani wale makocha wawili wa Simba na wa Yanga, wale wasimamizi wa mazoezi tu wale. Shughuli inafanywa na viongozi huko.
Ngoja ngoja ngoja.
Shika hii nakwambia.
Makocha wa Simba na Yanga?
Wale wasimamizi wa mazoezi tu.
Wasimamizi wa mazoezi.
Yaani Simba ile. Simba ndio ile. Yanga ndio ile. Sio kweli.
Ngoja, unamaanisha nini Simba ndo ile Yanga ndo ile?
Yaani bado Simba na Yanga zinahitaji kuwa na makocha wakubwa zaidi. Kwa sababu jana Simba ingekuwa Simba ile iliyotolewa ya kina Saido, ya kina Chama, ya kina nani huyu nani, ya kina Kanuti, yule Mwarabu angekula tano.
Kuliko hawa. Kanuti angekula 5.
Tano angekula. Sio Simba mbovu inaitwa ile. Ingekula tano, sio Mwarabu angekula tano. Mimi nakwambia yule Mwarabu kipindi cha mwisho alikuwa anaomba mpira uishe.
Hapo
Si umeelewa vizuri hapo? Yaani ilikuwa Simba ukijiangusha katika eneo lile inakuwa penalty. Mwamuzi anashangaa hawa wachezaji wa Simba vipi?
mbona hawaingii? Mimi niweke.
Mbona hawaingii?
Ingieni niweke.
Mbona hawaingii? Umeona vizuri? Yaani viongozi wa Simba nimewapongeza, shughuli walishaimaliza kabisa.
Yaani viongozi walikuwa washafanya hivi.
Washachinja muda mrefu.
Nyie tu.
Ndio hiyo nakwambia sasa. Wachezaji wazoefu wanahitajika kwenye vilabu vyetu. Kujua namna gani mechi hii ya leo jinsi ilivyokuwa ya kwetu. Si nimeeleka vizuri?
Kwa hiyo hii ni kama ujumbe unawapelekea viongozi wako hii. Kwamba haya mambo yapo.
Ehe. Kwamba sasa hivi mpira ndio unachezwa hivi. So huo mpira wetu huo, bwana inshallah bwana mpira umeisha, tutajipanga mechi inayokuja. Huo mpira siku hizi hakuna. Tukicheza huu mpira huu unachezwa sasa hivi, ndio mpira hata Mwarabu yule nani nini Ahadi yule wa Misri yule atatuogopa.